A very important day, important time to cut our cake for the opening. Okay, before we continue, let us just stand. And Madam Blessing, guide us cutting the cake. Madam Rahima, come, we cut the cake together. Barbara and Marcel, parents, if you need to come, come, if you're free. Mama Elizabeth, come, Mama Jason, Mama Starlet, others, come. Let Madam stand here. Oh my God.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. How old are you now? Two times. How old are you now? Two times. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. How old are you now? Two times. How old are you now? Two times. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. How old are you now? Two times. How old are you now? Two times. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you.
Thank you, Madam, for cutting the cake. I want Prudence also to give Madam Rahma a little bit cake to eat. Okay.
Mimi.
Thank you, thank you very much. Okay, Prudence, please give Madam Leo. Thank you, let's clap. And we have Barbara, come for the cake, please. Bill, pick a little piece, give it to Barbara.
Excuse me. Excuse
Thank you.
Excuse me. Yeah. Sorry, spoiling.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you.
Now to Helen. Helen, you must eat the cake.
Oh.
Excuse me, madam.
Give it to me. Elizabeth, this is also my pupil.
Kuna mwenyewe.
Give it to me. I want it.
Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you.
Now Helen must feed her husband, yeah?
Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you.
And I think I must also feed my mom.
Yes.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, SMK School. Happy birthday to you. How old are you now?
Mbona Barbara
How old are you
Okay, thank you, Madam Dio. I think it's right time teachers cut the cake very fast. Give it to parents very fast before we continue to another step. And talk to my
Barbara, your husband, Marcel, Madam Helen, Mama Helen, Martin, board members, class reps, parents, teachers, good morning.
Good morning.
I'm humbled, very much humbled to be here today to grace this occasion, which was long overdue. When Helen came to my office to ask me to be here today, it's like I didn't know what they were going to do. She wanted it to be a surprise. She wanted it to be a surprise, and it is really surprise. Thank you very much for the surprise. I really appreciate. Dear parents, for your child to be here, haizungumzi. Dear parents, for your child to be here is a blessing. If you really love your child, then look for the best education for her or him. Invest in education. When you invest in education, you'll find the fruits very, very sweet. Education is the key to success.
Oh, yeah.
Education is the key to success. When you educate your children, your children will one day come and change your life. Most of us parents came from poor families. We have gone through a lot to reach where we are today. So when your child is educated, that child will come and change your life because he has succeeded through education. Nikisimama hapa mtanisikia? Wazazi hamjambo? Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kuwa katika sub-county yangu ya Rabai nimepata shule kama hii. Zipo shule nzuri nzuri Lakini kwa macho yenu, mwenye macho haambiwi angalia. Shule yetu hii ni nzuri, na tunaomba wazazi mushikane, muwe kitu kimoja, ili hii shule izidi kuwa nzuri, itoe matokeo mazuri. Majengo hayasomi, watoto ndio wanaosoma. Kwa hivyo ikiwa watoto wetu tutawaweka katika shule nzuri, wapate mazingira mazuri, waweze kusoma vizuri, basi tunatarajia mwisho wakifika darasa la 8 matokeo yatakuwa mazuri, kwa sababu wamepata msingi mwema. Nyumba ni msingi, elimu pia ni msingi. Wazazi, maadamu mumejitolea kuwaleta watoto wenu katika shule hii nzuri, mujikate na starehe za aina yoyote, muhakikishe watoto wenu wanasoma. Sio leo mtoto ashafukuzwa, nenda kalete shilingi 1000, nenda kalete 500. 500 hata siku hizi hatumaliza wiki kula kweli? Ukichange noti ya shilingi 500 ya kumalizia wiki. Lipa karo kwa wakati, mtoto abakie shule na wewe ufanye mambo yako kwa makini. Mtoto akibakia hapa yuko katika ulinzi mzuri, yuko katika mazingira mazuri, na utaona ya kuwa mtoto wako anasoma vizuri. Rabai ni mahali elimu ilikuja mwanzo, lakini kwa sababu watoto hawapati msingi mzuri, mpaka leo unaweza kuingia darasa la 8 katika shule fulani fulani ukakuta kuna watoto wawili watatu, hata ukiwapa hii leso hawajui kuisoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misingi ambayo kwamba hayakuridhisha. Kisha mtoto, nenda nyumbani lete shilingi 20, nenda nyumbani lete shilingi 30, nenda nyumbani lete shilingi 100 yake. Na nyumbani mwalimu atasema namngojea Jane aje ndio nisomeshe. Masomo yaendelea, sivyo? Mwanayo ndio anayekosa, ama sivyo? Kwa hivyo wazazi, tukiwa tumejitolea kwa mambo ya elimu, tuangalie mambo ya elimu, tusomeshe watoto wetu vizuri, na kila watoto wakiwa wanapasi katika mitihani yao, mimi ofisi yangu napata fahari ya juu, manake watoto wanasoma. Lakini ikiwa watoto wanafeli, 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 alafu tukienda kwa mikutano ya ma-DEO wote, unasimamishwa, unaambiwa Rahima, hebu simama, we ni DEO wapi? Rabai. Si ulitokea mwisho? Unajisikia vipi? Hakuna mtu anataka kuhusishwa na failure. Kila mtu anataka kuhusishwa na mambo mazuri, sio? Hata yule mtoto nyumbani ukiwa unamlea, unamlea makuzi mazuri, sio unasema mtoto langu huyu atakuwa jambazi bwana. Unamwimbia mtoto nyimbo mbaya. Ukisema unasema mtoto wangu huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa lawyer, huyu, si ndio? Na unaikuza ile dream yake. Akiwa nursery unamuuliza, mwanangu ukiwa mkubwa unataka nini? Mimi nataka kuendesha ndege. Unaanza tokea wakati huo unaanza kumwita Captain John, njoo. Maana tuseme kwamba anataka kuendesha ndege. Wakati huo unaanza kumwita captain, na kila akienda skuli anajua yeye ni captain, anasomea mambo yake ya kuwa captain.
Wa kike anaweza kuambia mimi nataka kuwa mama, unamwambia utakuwa mama, lakini sasa wewe mimi nataka uwe kitu fulani. Unamkuza katika zile dream zake, sio unamkuza unamwita we tabu, we shida, we shida, tabu za nini? Tabu, shida. Hata kama mamako alikuwa aitwa Tabu, Shida, unataka kuzaa mamako, ita jina nzuri, sio Tabu na Shida. Mtoto anakuwa na tabu, anakuwa na shida, anakuwa na tabu, mpaka akifika form 4 nasikia mtoto amekula suicide kwa sababu ya tabu na shida. Wazaeni watoto mwaite majina mazuri mazuri, nyi bado mnazaa. Msizae watoto mkiwaita majina hayo ya kina Tabu, Shida, sijui kijoka, kipanya, kinini. Ukiwaita hivyo hapa shule wataitwa majina mazuri. Utakuja pale mlangoni useme, utakuja hapa unasema mimi nataka mwanangu Shida, nataka mwanangu Shida, utaambiwa basi Shida haitwi Shida tena, tushabadilisha itwa Esther. Na wewe ulimwandika Shida. Hatutaki shida. Iteni watoto majina mazuri. Kama wewe unapenda uitwe jina zuri, na mtoto wako mwite jina zuri. Muje shule, mwangalie watoto wanaendelea namna gani, wanasoma namna gani. Mkiitwa mnakuja kwa wakati. Mimi ni mtu wa wakati. Mimi nikiambiwa saa 4, 4 kasrobo huwa nimekaa. Napenda kungojea watu. Sipendi mtu aniambie njoo saa 4, mimi nasimama pale saa 6. Hiyo kitu hakuna kwangu. Mimi si mtu wa siasa, mimi ni mtu professional, mtu wa kazi ya kiserikali. Saa 4, 4 kasrobo niko. Kwa hivyo mkisikia ni mikutano yangu, mumeambiwa saa 4, wacha kazi zako zote uje tufanye lile lililotuleta hapa, urudi ukamalize yale unafanya. Mikutano yangu ni mifupi sana. Unamsikia Madam Helen anasema, Madam azungumza, twende zetu, kwa sababu mimi mikutano yangu ni mifupi. Tunafanya lile linatuleta, twende zetu tukafanye mambo mengine mengine. Kwa hivyo nawatakia heri na baraka. Shule yetu changa tuikuze pamoja, tuwe pamoja, ikue ikue. Hata mimi mjukuu wangu anasoma hapa. Salama, hebu simama wakuone. Huyu ni mke wa mtoto wangu, mtoto wake anasoma hapa, ni mjukuu wangu. Kwa hivyo tunasonga pamoja, tunasonga pamoja. Usishangae ati nina mjukuu na wajukuu. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki sana. Thank you very much. Thank you both of you. I'm so sorry I have to speak in Kiswahili, but I was telling them, let us be together. Let us move together so that we make our school the best. The best. So that everybody will see the school shine. Thank you. God bless.